Just a day after ODM leader Raila Odinga toured Kajiado County in a bid to solidify the region ahead of the general elections, the UDA brigade landed today traversing the same county, drumming up support for their Kenya Kwanza coalition.
Tushinde kwa raundi ya kwanza, hatutaki raundi ya pili.
The team led by Amani National Congress Party leader Musalia Mudavadi and Ford Kenya Party leader Moses Wetangula made several stopovers in Kitengela sub-county, urging residents to rally behind the alliance's leadership and turn up in their numbers to vote them in.
Sera za UDA kwa mambo ya kiuchumi, sera za ANC kwa mambo ya kiuchumi na sera za Ford Kenya kwa mambo ya kiuchumi zimeshikana. Kwa hivyo tukaona hakuna haja ya kutembea mabarabara nyingi, tuje pamoja, tutembee bara moja, tung'oe hawa jamaa na tuende mbele.
Under the Uchumi Bora Pesa Mfukoni clarion call, the leaders have vowed to jumpstart the country's economy.
Sisi tunaamini ya kwamba imefika wakati yenye tunajenga uchumi wa taifa letu kutoka chini kwenda juu, sio ile yenye unasema ati matajiri wakitajirika watawacha mabaki kwa wananchi wa kawaida.
Wakati huu ni wakati wa kuokoa uchumi. Biashara za watu wengi zimeenda chini, mahoteli zimefungwa. Hata hapa wale ambao wanafaidi kutoka kwa mambo ya utalii imeshuka chini.
We shall be vigilant in this year's supplementary budget. We know they have planned that the supplementary budget is their last avenue to loot. We want to tell you, if you want to allocate resources, allocate resources to IEBC.
The leaders once again call on President Uhuru Kenyatta to stop imposing the presidency of ODM leader Raila Odinga on Kenyans.
Si mliona mradi wa serikali hapo Kajiado? Hiyo ni project. Hiyo si project ya wananchi, hiyo ni project ya wale watapeli mabwenyenye ambao wanapanga kwamba wanataka yule mtu atashughulikia tu mali yao na atasahau maisha ya mtu wa kawaida.
Wale ambao watakuwa wameanguka, what we want from Mheshimiwa Raila, atuambie kwanza atakubali ameshindwa. Pili, hataleta fujo. Tatu, hatang'oa reli. Nne, hataenda kujiapisha.
The Kenya Kwanza Brigade are expected to begin their two-day tour of the Coast region on Friday, led by the Deputy President William Ruto, with scheduled stopovers and events in Taita Taveta and Kilifi counties. Angela Cheror, K24 TV, Nairobi.